Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea kazi zinazopatikana nchini Finland. Yaani nitawaletea na website za kuapply hapo, uta-apply. Huu ndo msimu ambao watu wengi, huu msimu wa baridi, watu wengi huwa wanakimbia nchi zao, wanakimbia kuja nchi za Afrika, nchi zenye joto, kwa sababu msimu huu ni nchi, yani nchi nyingi huwa ni baridi kali. Kwa hiyo wewe ruksa kwako kwenda kuapply kazi, kwa sababu kazi zinazopatikana ni nyingi na pia watu wanaajiri watu wengi kutokana na baridi. Kwanza kabla ya kusikiliza hapo, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine, like, comment. Kazi nchi inayoitwa Finland ni nchi yenye baridi kali sana. Leo nakwenda kuelezea Finland. Finland ni nchi yenye baridi kali. Pia Finland wanatoa fursa nyingi za kazi. Haijalishi unajua lugha yao, haijalishi hujui, ila wanatoa fursa nyingi sana za kazi. Kutokana hii miezi kutokana huu msimu ni msimu wa baridi kali. Kwa hiyo wa Finland wengi huwa wanakimbia nchi yao, wanaenda nchi za Afrika au wanaenda nchi zenye sehemu ya joto kwenda kutalii. Kwa hiyo wanabaki makazini, wanabaki watu wachache sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaapply hapo ukatafuta kazi. Kuna kazi za kulea wazee, kuna kazi za kulea watoto, kuna kazi za mashambani, kuna kazi sema saizi huu msimu huwezi ukaenda mashambani kwa sababu ni msimu wenye baridi kali. Sana sana kazi za kulea watoto, kazi za kulea wazee, kuna kazi za ndani, kazi za mahotelini, kazi zipo ni nyingi sana nchini Finland. Kwa hiyo unaweza ukaapply hapo ukaondoka. Nitakwenda kuwawekea website hapo chini, utakwenda kuapply. Ukibonyeza moja kwa moja unakwenda kuapply na kupata kazi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe jamani, kama nilivyoelezea hapo, share, like kwa wengine. Nitakwenda kuwawekea website hapo chini ili uweze kubonyeza linki moja kwa moja. Ukishabonyeza una apply kazi na unakwenda kupata. Kama nilivyoelezea video zote, usisahau kuwa na passport, usisahau kuwa na CV. Hivyo ndo vitu vya muhimu. Hizi kazi za kama una apply mwenyewe, ukipata mwajiri wako kule anakulipia kila kitu, na mpaka atakuja airport kukupokea na atakupeleka kwenye kazi uliyochagua. Utapewa malazi, utapewa chakula, utapewa kila kitu. Lakini zipo ajira zingine, kazi zingine una apply wewe, unatumia nauli kila kitu, lakini ukifika kule ukatwi. Kwa hiyo unaweza ukachagua uka apply, ukifika kule unaweza kukatwa kidogo kidogo mpaka hela yao itakavyomalizika. Kwa hiyo hapo kuna mawili, utachagua hapo kwenye ku apply. Kama uwezi una hela yako, unaweza ukatumia kila kitu, tiketi, kila kitu, ila wao wanakutumia visa, kwa hiyo hutapata shida. Bila kusahau CV ni kitu cha muhimu na passport. Huwezi uka-apply kazi kama huna passport mkononi. Lazima uwe na passport ndio uweze kupata CV. Kuna video nilitoa jinsi ya kupata passport online. Kama unafuatilia video zangu, nilishatoa hii video jinsi ya kupata passport online na jinsi ya kujaza fomu yako, kila kitu nilishaelezea. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Kila video inakuja utakuwa kwanza kuiona. Asante.